Tumetoka chuo cha utumishi kwa ajili ya Mbosso kuja kuonana na wanafunzi na kuwapa pia moyo kidogo na kuzungumza nao pia kutokana na hiki ambacho kinaendelea, na tunaenda pia kwenye sound check, lakini tutazungumza na Mbosso kuhusiana na experience yake yeye kwenye masuala mazima ya shule. Kwanza nataka kufahamu nini ambacho kilikuinspire wewe kuja kuwaona wanafunzi siku ya leo hapa utumishi.
Kwanza nimealikwa, kwa kialikwa na vijana wenzako sio vyema kuwakatalia kwa sababu hakuna anayefahamu kesho yetu. You never know, pengine unaenda kukutana nao leo hapo ndio utakao kukutana nao tena kesho na kesho kutwa na mkasaidiana kwa namna moja au nyingine. Kuwepo pale mimi kwa upande wangu ilikuwa ni kuja kuzungumza na wanafunzi ambao wanafanya muziki. Japokuwa mic ilikuwa nakatakata pale, I hope nitapata tena wasaa mwingine wa kuzungumza nao tukikutana backstage kwenye show, maana nao wamepata nafasi ya kuja kuperform kwa mambo na mwandaji wa show. Nimepitia experience ya kuwa unafanya muziki kipindi unasoma. Yaani hiyo kitu naifahamu. Nakumbuka mwaka 2010 na mwaka 2012, mwaka 2012, mwaka 2012 ndo mara yangu ya kwanza na perform shule. Ilikuwa ni graduation ya form 4 ya kwanza shuleni kwetu. Shule yetu ya sekondari ilikuwa inaitwa Kisota, ipo Kigamboni. Kwa ndo mara yangu ya kwanza wanafunzi wenzangu na walimu kufahamu kwamba nina uwezo wa kuimba. Toka siku hiyo wanafunzi na viongozi wangu wa shule walikuwa wananisupport kwa nafasi kubwa sana kwenye kufanya sanaa, kwa sababu niliamua kuonyesha kipaji changu. Sanaa ilivyo, muonyeshe mtu kile ulicho nacho, yeye ndo anaweza akakuchukua pale ulipo kukupeleka hatua nyingine. Kwa hiyo ndo ilikuwa moja ya hatua yangu ya kwanza kwanza kupiga baada ya kuonyesha wanafunzi wenzangu kwamba naweza kuimba, nikaperform, nikashangiliwa na nilitunzwa sana. Nakumbuka siku hiyo. Sikosei kwa kipindi hicho nilichezea kama 65,000 fulani hivi.
2012 ni
65,000 2012, afu mwanafunzi sina mchongo babangu. Ai ai ai, hapo nina jinzi 6 na laba 2 afu t-shirt mpya. Hapo namwekea buku fundi la kwenda kuzimodoa, yani kwenda kuzitia modo.
ili zikae vizuri.
Mzee wangu na mahesabu alikuwa anakaa hivyo.
Sawa, wewe umekutana na wanafunzi hapa na nafikiri pia sidhani kama ulikuwa unafikiri kwamba unaweza kukutana na vipaji kama hivi. Nini ambacho kimekupa pia msukumo baada ya kuwaona vijana wanafanya muziki pia kama wewe?
Cha kwanza nilikuwa naongea na Albabu, nikamwambia Albabu kama tulikuwa tunawasikiliza hapa, nikamwambia Albabu, waambie waje kuperform. Tayari wana kitu. Unavyowaleta kwenye show kuperform, unaongezea kitu kingine. For example leo hii ukimwona mtu kama Ivla, ukimwona mtu kama Asboy kwenye safari yangu mimi, sio kwamba eti wanakuja kwa sababu ya kupiga tu kama back vocal. Wanakuja kupata experience nao kesho na kesho kutwa wanavyoendelea na harakati zao za muziki. Kuna siku watakumbuka, da, kuna siku bwana Mwanetu Mbosso alituchukua tukaenda naye Tanga. Kupitia safari yake ya Tanga nilijifunza kitu hiki na hiki na hiki. Naye nakuja kumsaidia kwenye sanaa yake. Yes. Ndio maana tunasapotiana. Yaani kuwepo hapa mbali na yeye kuja kunisaidia mimi kama back vocal, lakini pia na yeye anakuja kwenye darasa namna moja au nyingine. Mimi nilikuwa nazunguka kama hivi na wasanii. Mimi nishaenda hadi Kenya sijulikani. Nishaenda Mtwara, mimi nafanya show sehemu sijulikani. Napeleka CD niombe kwa perform, nishaenda Iringa, Njombe huko. Watu wanijui. Napeleka CD, mwanangu naomba nipigie hata track mbili. Nilikuwa nahangaika kwa kipindi hicho Malomboso, hata Malomboso yenyewe julikani.
Kwa Maromboso.
Nilikuwa naitwa tu Mbwana. Mimi dogo Mbwana au dogo K, maana nilikuwa najiita unajua kuimba mwanangu, wewe nipe niue.
Bwana anajua kuimba bwana.
Ilikuwa hivyo Sasa ndo system za maisha zilivyo. So leo hii tuko Tanga, tupo watu mbalimbali, tuko wasanii. Huyu msanii Ivla, Asboy yule pale msanii, na wote wana talent kubwa. Smile hiyo tumekutana naye, tumekutana na msanii wa hip hop Mungu Sesma, tumekutana na vijana wengine huko wanaimba. Kwa wote wapo kwenye system ya sanaa. Kusapotiana na kutiana moyo, aidha kwa maneno, kwa pesa, kwa nini. Ni kutiana moyo. Ile mimi kwenda kutunza pale sio kwamba eti nina miela, hapana, ni kwamba naenda kuwatia nguvu wenzangu ili waone wanachokifanya pia na cha kwao kuna siku kitafanyaje, kitaonekana.
Sawa. Okay. Tumeona pia umetunza pale mara baada ya kuvishuhudia vile vipaji ambavyo vilikuja pale utumishi. Tunataka kufahamu ulitoa shilingi ngapi pia.
Jamani, mimi nimeenda kuwa support ndugu zangu, kuwatia nguvu. Sio hela nyingi, sijui ilikuwa na bei gani au jamaa ndo anajua alikuwa amenishikia hela zangu. Ni kiasi, sio kiasi cha hela nyingi, ni hela tu ndogo. Kwa hiyo nimeenda kuwapa nguvu wanangu nao wapate nguvu zaidi ya kuweza kusukuma na kuwa na moyo wa kufanya muziki wao.
Mbali na wewe kwenda chuo kama pale, tunataka kufahamu pia kidogo safari ya Mbosso shuleni ilikuwa vipi, miayusho ile, alikutana na vitu ambavyo
Nimekutana na Miayusho. Mimi nakumbuka kipindi naimba shule, kuna baadhi ya watu walikuwa wananikataa kabisa kuona kwamba huyu hamna kitu. Mimi nilifikia hatua shule hadi nikaandika nyimbo kwa ajili ya kuwasifia wanangu tu. Shehe kuambia masela wako naandika majina afu nawaimbia ili wapaishi. Na wana kana nikataa. Ushauri kitu gani mambo ya kishamba, nyimbo mbaya zi. Yaani nimewaimbia ili niwajaze upepo wanikubali. Na wakanikataa.
Walikuwa ni wana tu au ni
Wana tu, yani kwa sababu walikuwa wananiona. So mwanzo nilikuwa najitaga hardcore, kipindi nipo shule nilikuwa msela, nilikuwa nanyoa kipara nini, yani nilikuwa na mambo ya ajabu kweli. Sasa katikati nikabadilika nikanabana pua, hapo ndo walipoanza kunikataa.
wana tu au mpaka wanafunzi, walimu pia wako ambao walikuwa
Amna, walimu mimi tangu naanza kufanya sanaa yangu ya muziki shule alikuwa ananipenda. Kwanza nilipata marafiki wengi walimu, wanawake, wanaume, yani nilipata marafiki wengi walimu ambao walikuwa wananisupport. Mimi nisiwe mnafiki, sehemu ambayo nimesapotiwa sana ni shule, hususan na walimu wangu walinisupport sana. Na ubaya sasa wengi wao wote wamehama shule, hawapo tena da. Yani hiyo ndio kidogo imekuwa changamoto.
wale ambao walikuwa hawakusupport wanakupigia simu sasa hivi kukuuliza Mbosso vipi na nini?
Ya mimi nakutana na watu tofauti tofauti, marafiki zangu ambao tumesoma pamoja shule, walimu. Sometimes tunakutana, ila wengi wao ndo hawapo sasa hivi, wapo mikoani. Nasikia tu mwingine upo Bukoba, mwingine upo Tabora. Nikipata nafasi ya kukutana nao nakumbuka na mwalimu wangu mmoja tu ndo nawasiliana naye mpaka leo, anaitwa Madam Ashura. Yeye yuko Mbezi ya Kimara. Yeah. Anapenda na alinisupport kwa nguvu zote.
Wanauliza pia elimu iliishia form 4 pale 2012 au tuliendelea pia na kitu fulani?
Form 4 ilikuwa ni form 2 ndo nilikuwa 2012, form 4 nilimaliza ka 2014. Nilipomaliza shule tu ndo tunatoa wimbo wa kwanza ya Moto Band.
Basi ndo safari ya muziki ikaanzia pale.
Ikaanzia hapo. Yeah.
Mieyusho gani ambayo utaka uisahau ulipokuwa shule? Mieyusho gani ambayo utaka uisahau? Ulizingua nini hasa ambacho kimebaki kwenye kumbukumbu yako wakati uko unasoma Mbosso?
Kuzingua nakumbuka tu form 1 sikuwa nimefikisha hata miezi mitatu, ila nilikuwa na kesi nyingi sana staff office. Nilikuwa na yani zaidi ya sana hadi nafika form 2, form 3. Nakumbuka form 3 nilipataga changamoto. Bi mkubwa wangu na mdingi walipataga matatizo kidogo, kama mawasiliano mazuri hawana. Kwa hiyo ikabidi niwaombe walimu wanisupport kwenye masuala ya ada. Nakumbuka madamu wa shule ndo alinilipiaga ada, nakumbuka. Yeah. Kipindi hicho tunalipia ada shule, nakumbuka. Yeah. Hivyo nakumbuka hizo ndo moment ambazo siwezi. Pia nakumbuka nilimpoteza rafiki yangu alifariki, anaitwa Yasin. Yeye alifariki form 1 sijui mwezi wa 5 mapema tu alifariki.
Danzo ameninongoneza hapa, demu wa shule vipi? Kipindi kile
Shule kweli juu. Mademu walikuwepo, wachumba tena.
kina Ashura kina nani?
Da. Chumbangu mmoja sijui yupo wapi huyo. Kuna wasichana tofauti tofauti ambao unajua shule mnakuwa karibu, sio kama ndio mwachumba, rafiki zako wa shule.
Danganyana, nitakupa.
Kuna msichana sio anaitwa nani, kuna Noena, kuna Asma Juma, kuna Mwanahamisi Msofe, au ndio mademu wa shule ambao nilikuwa najuana nao. Wakina Ana Sospita, Ana Stella Sospita, Jessica Charles, au ni wasichana ambao sikumbuki sasa hivi hata sijui wapo wapi. Yaani sijui hata wapo wapi, ila ni wasichana ambao ndio walikuwa ndio gang ya shule yani.
Mbali na madamu wa shule ambaye tunaona mpaka sasa hivi anakusupport, mwalimu gani alikuwa ni mgumu sana kukusupport wakati uko shule?
Sikumbuki kulikuwa na mwalimu alikuwa mgumu, ila kuna mwalimu alikuwa anatufumua sana, alikuwa anaitwa Teacher Shabani. Yeye alikuwa anapenda sana kupiga, alikuwa anapenda naye sana kupiga bwana. Hata kama anaangalia interview, ulikuwa unapenda sana kupiga watu. Kweli alikuwa anatufundisha, alikuwa anatupiga sana mara bakola mwilini, kichwani. Sema ndio alikuwa anatufunza, ndio maana tulikuwa tunapigwa ili tuje kuwa wanafunzi wazuri, tupate elimu.
Mbosso umeishia form 4 lakini sasa hivi una mafanikio makubwa ambayo hata mtu ambaye anaweza kama amepata elimu kubwa akawa hana mafanikio. Una nini cha kumwambia kijana ambaye yuko shule sasa hivi anasoma either sekondari, yuko chuo?
Mimi sina mafanikio makubwa, ila Mwenyezi Mungu kanifungulia na nuru ya kupata riziki. Naweza kuwasaidia wazazi wangu, pia nimeweza hadi kuwajengea, kuwapa gari. Mimi mwenyewe naweza kubadilisha mboga, nimeweza kuwa na gari langu nyumbani kwangu. So hizo ni riziki. Kikubwa ni bidii, juhudi, kumuomba Mwenyezi Mungu, kujua nini unahitaji kwenye maisha. Mimi mzee wangu naweza nikasema sijui, lakini kwa wasanii wengine, ila mimi ni mmoja wa wasanii ambaye nipo karibu sana na Mungu wangu kuliko wewe pengine unavyodhani. Mimi namuomba sana Mwenyezi Mungu. Jana kwenyewe tunakuja hapa Tanga, mimi nilikuwa nimefunga ujue. Yaani naishi sana kwenye misingi ya imani.
Kwa hiyo unawahasa vijana pia wawe wanamshirikisha sana Mungu kwenye vitu vyao.
Sana kwenye vitu vyao wamuombe sana Mungu, kwa sababu sifa ya Mwenyezi Mungu ni kuombwa. Ndio maana wanaambiwa ni mwingi wa rehema. Mwingi wa rehema, mwenye kuweza kukupa rehema ndogo ndogo na kukuneemesha hata neema kubwa kubwa. Kwa hiyo utavyomuomba anakupa. Yeah.
Una mpango wote wa kujiendeleza labda mara baada ya hiki ambacho umekipata ya?
Na elimu. Kusema kweli siwe muongo, mimi hapa nataka tu nipate mwalimu anaweza kanifua vizuri kozi ya English, lugha. Najua Kiingereza cha kudonyoa donyoa kuombea maji, lakini sijapata kile ambacho ninaweza kusema hiki ni Kiingereza kimenyoka ile.
Nikipata huyo ananitosha, ila nikisema ndugu yangu narudi tena shule, kwa kweli nitakudanganya na sitaki kuwa muongo.
Zimewahi kutokea zile basho Mayotte na wapi ukazingua kidogo lugha ikasumbua?
Mayotte wanaongea Kifaransa, kwa vyovyote lazima nizingue kwa sababu wanaongea Kifaransa. Kwa hiyo huko nakumbuka kipindi naenda Mayotte Madagascar, Komoro, at least Komoro wanajua Kiswahili. Ila Mayotte na Madagascar ni sehemu ambayo tulikuwa tunaongea kwa kutumia Google Translate. Yeah. Kwa hiyo mimi nikitaka kitu naandika namuonyesha mwenyeji, mwenyeji ananiandikia kwa Kifaransa na translate kwa Kizungu au Kiswahili. Ndio tumeishi hivyo mpaka narudi na almost siku 5 au siku 6 nimekaa.
Done deal. Tulikuwa chuo cha utumishi ambapo Mbosso alienda kukutana na wanafunzi na kama ambavyo umeona ameweza kutoa na alichokitoa pale na mambo mengine yameenda fresh zaidi. Tuendelea kuletea update kupitia SamMisago TV. Endelea kukaa na sisi Instagram, Facebook na Twitter.
Nataka nifanyeje?